Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu kama kawaida ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma. Na ukijiandikisha pia utabonyeza button hilo la alama la kengele, alama la lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka ni wa 2025. Habari zetu bila kuponda muda tutazianzia hapo mjini Goma.
Mesdemoiselles et messieurs, bonjour. Voici ce communiqué officiel émanant du cabinet du gouverneur. Le gouverneur du Nord-Kivu informe la population de Goma et ses environs que les tirs des balles entendus cette nuit du 11 avril 2025 dans le quartier Lac Vert et Keshero vers 22 heures étaient dus à l'échange entre nos forces de l'armée révolutionnaire congolaise de l'AFC M23 contre la coalition Bazalendo FDLR et FARDC. Ces derniers ont tenté d'attaquer nos positions et ont été vite anéantis. Nous appelons donc la population au calme, plus d'inquiétude. Votre armée ARC a chassé les ennemis qui ont déstabilisé votre quiétude pendant plus d'une heure la nuit. Et rassurez-vous que votre armée est déterminée à vous garantir la paix, la sécurité. Fait à Goma le 12 avril 2025, Bahati Musanga Erasto, gouverneur du Nord Kivu.
Naam, huyu ni gavana wa Nord Kivu akitangaza kuhusu shambulizi ambalo lililoripotiwa kati ya wazalendo ambapo wameushambulia mji huu wa Goma wakipambana na jeshi la AFC kama vile anavyotangaza gavana Bahati Erasto. Na katika habari ambazo tumepata kutoka huko zinasema ya kwamba mnamo jana usiku jeshi la wazalendo pamoja na FARDC wameweza kushambulia maeneo kadhaa hapo mjini Goma. Habari zinasema ya kwamba maeneo ya Lac Vert, Rusayo, Essence, Ndosho, Kituku, Keshero, Lac Vert na maeneo mengine kadhalika. Hayo yote yameweza kushambuliwa na wazalendo ambapo ilikuwa ni vita vikali. Mapambano yalikuwa makali ambapo habari zinasema ya kwamba ilibidi kundi la M23 ama jeshi la AFC kutumia ndege za aina ya drone ili waweze kukabiliana na shambulio hilo ambalo lilifanyika usiku na jeshi la wazalendo. Habari zinasema ya kwamba wameweza kupigana muda wa masaa mawili kwa sasa. Habari zinasema kulingana na vile tangazo ya gavana aliyeteuliwa na AFC Bwana Colonel Bahati Erasto, wamesema ya kwamba usalama umeweza kurudi kama kawaida. Habari zinasema ya kwamba kwa sasa usalama umerudi na maduka yanaanza kufanya na mipaka ya Rwanda na Kongo Goma inafunguliwa, watu wanaingia na kutoka. Na mashambulizi haya yametoka, wanasema ya kwamba kundi la AFC linasema ya kwamba adui ambaye aliyeshambulia ni wazalendo na FDLR ambao wanapatikana katika mbuga la wanyama la Virunga ambalo liko karibu na mji wa Goma.
Katika habari zingine, acha tuende huko Sud Kivu. Sud Kivu, moto umezidi kupamba huko katika tarafa la Fizi kwenye milima iliyo karibu na Minembwe yote. Mnamo leo asubuhi jeshi la Wazalendo limeweza kushambulia kundi la Twirwaneho huku katika maeneo ya Kahwera, maeneo yanayojulikana kama Mpugamo. Hii Mpugamo iko Kahwera. Ikumbuke ya kwamba hawa ambapo wameshambuliwa ni kundi la Twirwaneho, limeshambuliwa na jeshi la Wazalendo FARDC na Warundi, ambapo walitoka maeneo ya Rukombe, Gashasha na Nyabibugu. Hapo pote wametokea huko na kuweza kushambulia hapa Kahwera, na habari zinasema ya kwamba tukitangaza hizi habari, mapambano bado yalikuwa yanaendelea, lakini wazalendo wameweza kunyang'anya ng'ombe ama kubeba ng'ombe za Wanyamulenge ambazo zilikuwa zinapatikana huko Kahwela. Mapambano makali mengine yameweza kuripotiwa maeneo ya huko Rugezi. Rugezi kumbukwe inapatikana katika tarafa la Fizi. Huko Rugezi mapambano makali yameweza kuripotiwa. Ni mapambano ambayo yameanza wiki iliyopita, ambapo jeshi la Wazalendo na jeshi la Twirwaneho wanaendelea kupigana. Katika habari tunazo mnamo leo asubuhi, mapambano leo tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka wa 2025, mapambano makali yameweza kuripotiwa zaidi katika kundi hizi mbili ambazo zinapatikana kwa hiyo milima, na habari zinasema ya kwamba kundi la Twirwaneho laendelea kuwarudisha nyuma, kuwasongesha nyuma kundi hili la Wazalendo. Habari zinasema ya kwamba huko Rugezi ambapo kulikuwa ni vikao ama pozisio za bwana General Ruteni anayejulikana kwa jina la Ngoma Zito, wameweza kumshambulia katika makampu zake ambazo alikuwa akidhibiti na kukimbia. Habari zinasema ya kwamba maeneo ama vijiji vya Kasiro, Kabanju na Nyangabyuma, hizo zote zimeweza kudhibitiwa na kundi hili la Twirwaneho ambalo raia ambao lengo la Twirwaneho ni kuelekea Kitumba, maeneo ya Kitumba. Ikumbukwe ya kwamba huku katika maeneo haya ya Rugezi kulikuwa na vifaa vingi vya vilitumwa na FARDC na jeshi la Burundi, kwa kuwa ndege zilikuwa zikitua huko Rugezi zikileta vifaa hivyo. Raia ambao walikuwa wamekimbia mnamo wiki iliyopita huko maeneo ya Rugezi wakakimbilia Kizura. Kwa sasa wameanza kukimbia tena wakielekea huko kutoka Kizura wakielekea Mukera na wengine huko Fizi sehemu za Kananda wameanza kukimbia wakielekea huko Baraka. Na kabla nimalizie na habari ambazo nilizokuandalia, acha nikuombe kukaa nasi, usiende mbali, sisi tuko hapa kwa niaba yako. Asubuhi, saa 6, mchana, jioni. Lengo letu ni moja, ni ili tuweze kukujuza mengi kwa yale yanayoendelea kuripotiwa kwenye ardhi ya Kongo. Kwa hivyo kukaa nasi njia ni moja, hakuna njia mbadala, na ni njia ambayo haina gharama yoyote, ni kujiandikisha kwenye channel hii Kongo Yetu News TV. Na kujiandikisha unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usiwahi kusahau jambo la maana la kubonyeza button la alama la kengele, ambapo itakuwezesha kupata notification wakati wowote tunapotangaza habari zetu. Kwa hivyo nakutakia kila laheri mahali popote ulipo, kwa chochote unachokifanya, na tukikutakia wikendi njema. Leo ni Jumamosi.
Na hapa ndipo tumekomea habari ambazo tumekuandalia. Sisi tunaenda, lakini baadaye ya masaa kadhaa tutakuwa tumerudi na taarifa zingine ili tukujuze jioni ya leo hali iko aje kwenye uwanja wa mapambano.